Biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma.
Vipi tena shoga yangu naye mpaka chooni? Ah!
Ndugu yangu niache. Akili yangu imevurugika pale, imetaharuki vibaya.
Kuna nini tena?
Ndugu yangu tumezalilika. Mtaa mzima huu nakwambia ndugu yangu, jola letu limeveshwa mbuzi, mtaa mzima anaanika.
Mbuzi? Shoga yangu, pita useme kweli ametuweza. Hivi unafikiri nani atavaa kile kijola ambacho achovaa mbuzi? Alafu mbaya zaidi, pesa zao ndo tushanunulia vitu vingine.
Ndugu yangu, kwanza mimi ninachoshangaa wale watu wamejuaje?
Na mimi ndo nashangaa wamejuaje na kati sisi tulipanga tuvae kwenye birthday siku ile ile.
Ndugu yangu, mimi na wewe hapa tukikaa tutajadiliana mpaka kesho. Hatupati jibu. Cha kufanya mimi na wewe tuongozane mpaka kwa Weke. Yeye atatoa jibu la mwisho.
Hebu tuondoke kwanza tukajue tunafanyaje.
Hebu tuende, sijui itakuwaje.
Jamani, pambe sio pambe. Pambe. Pambe sio pambe. Jamani, leo ndo siku yetu kwanza rasmi ya kumtambulisha Fatuma Mrs. Mpayo originality.
Ukisikia mwingine photocopy.
Aye, dada Feti, naomba waonyeshe raia kama yaliyomo yamo.
Ndugu yangu Madebe, hapo ulipo upo uchi, tena uchi wa nyama.
Ah, wewe Manamba, unatumia kilevi gani? Eh? Hebu achana na iko kilevi bwana, kitakutia uchizi.
Yaani ni kweli kabisa. Yaani hapo unapomuona tayari ameshalanduka.
Eh? Mimi niliposema kwamba uko uchi, sina maana kwamba hujavaa nguo, nina maana huko kwenye Kigoma huko. Yaani Mpayu na Madebe mmemchukua samaki na kumpeleka baharini eti kwa kuzani mtamua. Mkasahau kama ndo kwanza mnamuongezea maisha. Wake zenu ni sawasawa na nyoka waliokuwepo chini ya meza. Kwa hiyo wale nyoka nyinyi mnawaangalia tu, mwisho wa siku humo ndani mtaanza kurukiana majoka. Nina maana Madebe ndugu yangu, mke wako anacheza chula. Tena na Wampayu sasa ndo amekaribishwa kwenye kundi na kuambia ndo hatari zaidi ile mbaya, mpaka ikawa kunkuluku kunkukun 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 kunkun kunkukun.
We
Ay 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 ay. Oy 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 oy. Ay ay ay. Mama akajikata. Mpaka mimi mwenyewe nikaona kama nje hivi uko ndani vipi? Kama mimi ndo nyinyi, wala nisingetoka, ningekaa huko huko ndani mpaka kieleweke. Alafu ndugu zangu wale waende Kariakoo, waende wakaeke bango kubwa, waandike Manamba the Big Boss Official amepotea, anatafutwa.
Yaani mke wangu anacheza chura.
Awi! Ile mbaya ni moja moja namna hii anaangusha. Moja moja. Moja moja. Sasa Madebe na Mpayu, enjoying yourself.
Jamani, watu hatuna mbambamba, hatuna shombovu. Watu na mabara yetu mjini. Wako wapi watoto wa DJ? Leta mambo, leta mambo.
Sheila, shoga yangu, Yaani taarifa nimezipata. Tangu nizipate naarisha tu. Nisharisha mara 5 sasa.
Pole ndugu yangu, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hatari hapa nilipo, tumbo linanibana na hisi. Ai, mama. Ah, chooni kuna maji, nende mara moja.
Nenda nenda nenda, maji hapo.
Poleni ndugu zangu.
Ni kweli mama, lakini hapa nilipo nimeshachanganyikiwa. Sielewi. Yaani nimechanganyikiwa.
Ni kweli kwa hii issue ambayo imetokea sio ndogo, yani inatakiwa tujipe muda kabisa wa kufikiria, vinginevyo haya yote tutaumwa. Sijui kumuuguza mwenzie atakuwa nani.
Ndugu zangu, tumeumbuka. Tumeumbuka sisi, wametuweza jamani.
Na tumeumbuka vikubwa. Tumeumbuka. Tumeumbuka vibaya. Ah! Au.
Nisikilize mimi Mpayo, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Eh? Hasira hazisaidii. Eh? Kwa nini unataka kuenda kuanzisha vurugu huko kwenye hilo timbuli timbuli lao? Eh?
Bwana Madebe, huyu mwanamke anapoelekea na kuhakikishia atakuja kusababisha mimi nitakwenda jela.
Eh.
Kwa sababu hii haiko sawa. Anafanya nini sasa?
Ni kweli haiko sawa, lakini usifikie huko.
Hebu naomba niache mimi.
Mpayo, nisikilize. Usifikie hayo maamuzi. Nisikilize mimi ninachokwambia. Wewe sasa hivi watu bado hawajakujua. Ukienda huko ukifanya fujo, watu wote sasa ndo watajua kwamba Mpayo ni nani. Sasa kwa nini uende ukajitambulishe? Yaani unaenda kujitambulisha sehemu kwa tabia za hovyo? Mnisikia Mpayo? Cha msingi wewe tulia. Hili mbona litapita tu.
Hapo ndo naanza sasa kumbuka ushauri wako. Mimi ninachokiona, yani ni bora ni mwanamke, mimi nitupilie mbali. Yani sitaki tena, yani mimi kama vipi? Yani sitaki tena. Hii haiko sawa, mimi nakwambia Bwana Madebe.
Hata ukimwacha isaidii. Umeelewa sijui? Unajua kumwacha mwanamke ambaye unayempenda, siku akija akiolewa na mwanaume mwingine, ni wewe ndio utakayeteseka kwa sababu bado unampenda yule mwanamke. Lakini ukiamua kutulia, akili ikatulia, itafika hatua hautakuwa na buguza wala hautakuwa na wasiwasi. Lakini kitendo hiki ukishindwa uvumilivu, kila siku utaoa utaacha, utaoa utaacha, utaoa utaacha. Sasa utakuwa ni mwanaume wa ajabu unao anakuacha katika dunia hii. Utaacha wangapi? Na wanawake ndio hawa wote wako wote huko wanatimbulika. Sasa kila mtu aache hili, si zengwe hili ndugu yangu. Eh?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Haina shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Wacha tuache kama lilivyo hili swala.
Hebu twende ndani.
Unajua haya maisha bwana, mimi sijui wakati mwingine huwa mambo.
Ndio wanaume, yani mwanamke achana nao, kuwa mwanaume.
Kango bei.
Oya.
Hapa fresh mwanangu.
Naona nyama huko.
Da, mwili wote ulikuwa unakataa babu.
Kweli.
Oya, nadhani mwenyewe utakuwa umejionea mzee. Ile ya leo mwanangu ni trailer, picha kamili kesho. Hawa watoto wana laana, wana lazi. Kwanza wanapokatika huwaga hawaangalii jamii inayowazunguka. Wanakatika kiasi cha kwamba unaweza kusema zile feni za dukani wamezimesha katika viuno vyao. Wana hatari mzee.
Kweli mwanangu Buza ameharibika sana, nisijaiacha hivi. Unajua kitambo ya mambo yalikuwa yanafanyika Tandale Uzuri, Mwananyamala na huko vichochoroni. Lakini nafikiri mpaka wenyewe sasa hivi kwetu hawathubutu, yani wasogee hata robo, tumewazidi sana.
Yaani tumewacha mbali kwa sababu kuna watu wamekata fuse kichwani. Naomba uwahi kesho mwanangu. Kesho ikifika, ndo utakuja gundua kuwa sasa hivi dunia imebadilika. Oya, mimi siwezi time mwanangu.
Da noma.
Mimi hapo juu kuna mchumba nataka nikamtembelee kidogo. Kwa kama hivyo sijui unaweza ukasindikiza au
Baridi mwanangu, mimi nakutoa hapo afu nitakuacha mbele. Unajua nina mitikasi yangu.
chomoa.
Haina noma.
Bwana, yani sijaweza kuamini kabisa.
Lipi hilo?
Si huyu mke wake Madebe? Yaani mke wake Madebe nimemkuta kabisa kwenye ngoma, haelewi. Hasikii la mwazini wala la kuambiwa. Anakuambia hapa kabisa yani. Anamwaga uno afu nguo. Wacha mchezo na vijola baba. Mbele ya macho yangu najionea lile tukio.
Chura huyo.
Mke wa Madebe anacheza chula, nguo anaileta huku anajifunika nayo. Nakwambia utafikiri chula kanasa kwenye tope. Yaani ni hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Sio mchezo.
Kumbe ndo maana hazai.
Ni kweli nimeshapata picha. Mke wa Madebe kama hazai limekuwa kama picha la Yesu. Enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu. Hao hao ndio watakayeweza kusema, heri ya matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Hao hao ndio watakayeweza kusema, milima, ewe milima midogo midogo itudondokee, na milima mikubwa mikubwa itufunike. Hao hao ndio watakayeweza kusema, haukufaa mti mbichi, iweje mkavu? Hawakuishia hapo, ndipo watakaweza kusema, mama, ewe mama, mtazame mwana, na mwana mtazame baba Madebe. Haikuishia hapo, akasema, nasikia kiu.
Haiwezekani mwanamke mwenye maadili ya Kiafrika akatumia uzuri wake kwa kujidhalilisha yeye na wanawake wenzie.
Sikia Mkango, kwani si ni Kigoma kile au? Yaani sijakuelewa mpaka unipanikie kiasi hicho.
Feti, kwa hiyo kitu ambacho ulichokifanya unaona ni sahihi, si ndio?
Kwa maana hata mume wangu mwenyewe wa ndoa hawezi kunipanikia kama unavyonipanikia. Sasa sikia, ukitaka njoo, ukitaka nenda, siwezi kukufusi baba. Upo. Alafu siku nyingine sasa ukome kuniita sehemu kama hilo kuwa mbali, mimi mke wa mtu. Fyoko nyokolokinyo wewe. Nyo. Wewe mwendawazimu nini wewe? Fyoko nyoko noko.
Wacha bwana we.
Yaani taabu ndo shida baba.
Tena kubwa imeingia.
Yule Mimi nahisi kwamba hana nguvu za kiume, na kama hana nguvu za kiume tumpeleke jimu.
Na ndio akapiga pushapu.
Kama paka wake akamati panya, tumtafutie nani dawa.
Na mimi nakubali jongo alipandi mtungi.
Ni kweli kabisa. Sasa kama wewe mzee umeyaona mengi, umesikia mengi, tunamsaidiaje huyu kijana
Huyo msaada wake mpaka upate uhakika. La kufanya hapa tumtafute msichana gani Madebe alikuwa anamtongoza lakini anamkataa. Tuongee naye yule msichana amkubali Madebe aende nayo.
na atuletee mrejesho, au sio?
Ehe.
Nimepata picha. Hawi.
Sawa.
Ehe. Picha yake niloipata, tumtafute Mwajuma Zoa Zoa ili akawe na Madebe, halafu akishaenda naye atuletee mrejesho.
Kama ni pesa mimi nitatoa.
Na kama akishindwa mimi naenda.
Alafu
Sina lipizo
tunataka tupate jibu kwa yule. Tunajua moja pale. Kama akishindwa tunakwenda kwa mganga. Na kama akikaweza yule mke bidii aachwe.
Mganga unamjua sasa?
Ah, vibaya mno. Wapo kaka. Tena okay, akikupa dawa yako pale mtu aweka vishavu watupi. Hapa sio atakamata barabarani.
Hapo inabidi umsaidie hivyo. Lakini sasa shirki ni mbaya, lakini ila ndo tutaionja ionja.
Na sisi hapa tushiriki kwa sababu gani? Hatuna haja kumuua mtu. Tunataka kumponya mtu.
Ni kweli.
Apate kizazi na yeye. Hapo hujashiriki bado. Kushiriki na unamuua mtu.
Tui mtu. Kwani sisi tumeenda kuloga pale?
Huyu hapo tunamsaidia huyu bwana huyu.
Madebe kalagabaho na ubotsi wake huko alipo.
Hiyo ni mema muda hindi mu, kasema mtaalamu. Ambo niambie. Hey, ukimwambia ndio, ukimwambia huko ndio. Kawa kama ngoma chapuo yule, huku inalia huku inalia.
Hivi mke wangu, huko tulipotoka umefanya mabalaa mengi sana. Na hiyo ndio imepelekea mpaka wewe watu wote huko wamekuwa wakikuita Feti Mcharuko. Sasa hivi mke wangu tumehamia hapa, bado yale yale ambayo ulikuwa ukiyafanya huko unaleta na hapa. Sasa mimi mume unasema sitaki ujiendeleze na hiyo tabia.
Hivi Mpayo, unakumbuka mara ya kwanza uliniona wapi?
Kwenye kigodoro.
Na mara ya pili?
Nilikuona kwenye Kigoma.
Sasa ningekuwa mtu wa kujifungia ndani, ungenioa? Eh? Leo hii ningekuwa na wewe hapa?
Jibu ni kwamba hapana. Lakini hiyo mke wangu haimaanishi kuhalalisha kile kitu ambacho wewe unachokifanya.
Hongera sana mke wangu. Mimi sikuwepo, lakini sifa zako zimenifikia. Nimefurahi sana kusikia mke wangu unasifiwa katika sifa ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo. Na hata siku moja nikwambie tu, sitoweza kukukataza kufanya kitu ambacho moyo wako unapenda kufanya.
Mimi ninachokiona kwako sasa hivi mke wangu umeshakuwa mtu mzima. Kwa unatakiwa uachane na hayo mambo, kwa sababu sasa hivi wewe mke wangu tayari ni mke wa mtu. Hebu naomba achana na hayo mambo.
Hivi wewe mzima kweli wewe? Wewe uliona wapi mke wa mtu achezi chura? Uliona wapi mtu mzima achezi kigodoro? Eh? Mimi sikuforce wewe kuwa na mimi.
Dakokwa. Yaani kwa hii tulichokifanya leo, sidhani kama kesho atakuwa na mbwembwe ya kufanya lolote. Ila Dakokwa hii kiboko. Ilo wazo umelitoa wapi?
Ili wazo nilikuwa nalo kitambo shoga yangu. Yaani tangu kipindi kile Maimuna alibusalia harusi kwa kuipigia deki na kuvalisha dela mifagio. Na mimi nikasema nitaandaa wazo langu. Lazima niwakomeshe watu. Kwa na mimi hatimaye siku zimewadia, nimeliwasilisha wazo langu. Lakini kwa hichi kilichotokea, kwa kuwa kimeenea mitandaoni, utaona watu watakopi.
Najua sasa hivi mimi tena sio mume kama nilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi nimekuwa mume jina tu.
Na vile vile najua kama siri yangu ndo inanitesa. Laiti kama nisingefanya jambo la Ndasa, ningekuwa nishakuacha zamani tu.
Nisikilize nikwambie. Yaani mwenzio mimi ni heri ukanipa taraka yangu nikaondoka kwetu. Umeelewa? Kuliko kunikataza kwenda kwenye vigodoro kucheza chula. Yaani baba, mimi nitacheza chula mwanzo mwisho. Kwanza sifagilii ndoa mwenzio. Upo. Wanipe tu taraka yangu. He mama.
Lakini hili jambo la Ndasa ndo linanitesa. Haya, wacha mimi nikuache ukiendelea kufanya maudhi yako, japokuwa moyo wangu haukubaliani na hilo. Usiku mwema.
Kweli umewaza nje ya box. Ila dawa kwako yule feti kiboko. Yaani wa moto hapoi hata kidogo.
Shoga yangu ule moto wa kuotea mbali. Yule ndo kwanza pale mgeni. Je, kikomaa? Si atatushinda hadi sisi walimu wake.
Kutushinda uongo. Ila tuachane nayo. Acha tulale tuone kesho. Usije ukaamka hapa kwa kutawa mfanya shughuli pambe kuliko sisi.
We. Wanawezea wapi? Labda wajipange kweli kweli, sijaona kumfunika koko hapa.
Haya.
Habari ya mjini pita usemwe. Yaani kwa alichokifanya jana, hebuza mzima hiyo ataika historia.
Mimi nimesikia shogangu alivyomchafulia mwenzao sare yake. Hivi kwa haraka haraka unavyofikiri sare itavaliwa tena kweli? Na nani atakayekubali atoe 20,000 yake afu avae sare ambayo imevaliwa na mbuzi?
Ndo hapo sasa. Yaani haya makundi mawili haya mwisho waje wauane bure. Ila sasa leo tutamuona Aike, sio atakuja na lipi.
Hata mimi mwenyewe pia sielewi. Ila yote tisa shoga yangu. Jana nikasikia shoga yangu umetia fola. Eh? Shoga yangu kaamua kumdhalilisha mumeo kweli kweli. Ukasema ngoja nimdhalilishe. Yaani hapa ninapokuambia mtaa mzima wote wanakuzungumzia wewe kwa ubaya. Hivi unavyofikiri ndugu yangu? Eh? Uko unapokwenda uone kama unajisahau.
Ni kweli unasemayo. Hapo nimekosea tena sana tu. Na hata mume wangu ameongea maneno kwa uchungu sana. Ila mimi nilifanya hayo yote kuwaziba vidomo wale akina Aike wanajifanya wao ndo wana midomo, wanajifanya wao ndo wazuri. Yaani nikasema niwapanie leo na mimi nionyeshe si watu ni nani. Na kweli nimeonyesha dada. Hey, nimebiduka hatari. We, mimi tena? Sinaga shombovu kwenye harakati hizo.
Lakini mimi hata sioni sababu ya wewe maifi zako kukuchanganya akili. Eh? Yaani kabisa maifi zako hawa kusumbue wewe utundi wako wa ubongo. Wewe cha kufanya nenda sana na mume wako. Ukishaenda sana na mume wako au mengine baadaye. Shogangu, ndoa kitu cha muhimu sana. Nadhani mwenyewe unajua, si ndio?
Sawa, nimekuelewa. Shoga yangu, ukweli, mshauri wangu.
Udugu wako wa faida.
Sasa unaenda wapi ilhali nimekwambia nakuja?
Ulinipigia simu nikakwambia nina emergency. Sasa unashangaa nini? Unashangaa mimi kutoka?
Okay, sawa basi tuende ndani tukaongee mara moja.
Kuna mtu wa muhimu sana naenda kuonana naye kuliko ambavyo unavyofikiria. Kwa hiyo siwezi kurudi ndani.
Mkango, hata mimi nachotaka kukwambia ni cha muhimu pia.
Sidhani kama kina umuhimu kama huyo mtu ambaye naenda kukutana naye.
Okay, sawa. Mimi shughuli nimesitisha. Lakini nina madeni kibao natakiwa nilipe. Nahitaji msaada wako. Mbona unacheka?
Ah, unanichekesha kilazima. Kwa hiyo itabidi nicheke. Sikiliza nikwambie Eke. Kwa mapenzi yangu niliamua kutoa mchango wangu kwa keki pamoja na vinywaji. Lakini kama unataka kufanya hivyo vitu unavyotaka wewe, mimi siwezi kuchangia chochote na wala siwezi kutoa pesa yangu nikakupa mikononi mwako. Na kama una visilani na marafiki zako au una utofauti, mimi sipendi mambo ya Uswahili. Unanielewa?
Mkango, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa sana. Basi naomba nisaidie tu 50,000. Nilipe vijora na madeni mengine madogo madogo.
Nina uwezo wa kukupa zaidi ya 50,000, lakini siwezi kutoa pesa yangu nikakupa mikononi. Kama umeshindwa kufanya shughuli, basi na misimamo yangu inabaki pale pale.
Kama utanielewa tofauti, sawa. Lakini siwezi kufanya hivyo unavyotaka. Kweli?
Mkango, sasa unaenda wapi? Yaani ungejua mimi nimeacha wanaume kibao kwa ajili yako. Mchanganyika.
Ila ndugu yangu, umtaa wenu nimeupigia saluti. Kuna watu makonkodi kwa umbea. Nimewavulia kofia. Yaani yale mambo niliyoyafanya yote kule ndugu yangu kwenye shughuli. Ai, mume wangu amebwagiwa mazima maziwa tika.
Shogangu, nilikwambia sikukwambia? Nilikwambia kama hii ndio pita usemwe. Yaani pita usemwe siku zote waga hatuna dogo. Yaani jambo dogo kwetu tunalibeba hivi. Yaani linakuwa jambo kubwa. Yaani kama ulikuwa hujui, unaweza ukafanya jambo lako saa 7 za usiku, saa 8 mama, saa ngapi ukasema hii ni siri yangu mimi na Mungu. Lakini jambo linavyotufikia Kulungwa, hey, kama tulikuwepo ninavyokuambia. Lakini sisi tushajizoelea.
Nimeamini ndugu yangu. Yaani kile ulichoniambia, nimekuamini. Ila mtaa ndugu yangu nimeupenda. Yote kumi. Umtaa pambe na sia mimi. Wewe, yaani ile misamba yote ndugu yangu, chura yote wale waliokuwa wanacheza na wote wananilipia. Mama nikigeuka huku nao wamo. Nikifanya hivi nao wamo. Subutu.
Kama nakuona.
Yote kumi ndugu yangu, hakuna ananifikia. Hakuna ananifikia wewe. Mimi mzalamu hasa shoga yangu.
Pambe.
Ai, unanichezea nini? Nikiwa kwenye mambo yangu, sitaki masiala wewe.
Aya. Vipi lakini uliamaliza vipi na mumeo?
Unabwata tena ndugu yangu. Asa wewe mpawi yule anaumiza akili. Anaumiza kila hata kidogo. Kaja kuja kavimba na kwambia. Kabwata hapo. Mimi nimemwangalia. Nilichokifanya sasa. Misamba yangu mitatu tu. Shali mpaka asubuhi. Ai.
Kama nakuona.
Ai. Chezea mimi ndugu yangu. Yaani kawa mdogo kama pilitoni.
Udugu, una baya.
Hata sina baya ndugu yangu.
Una baya na ukifa uozi.
Kabisa na sikuwahi kuoza.
Mimi jana niliongea maneno makali sana. Lakini sikukasirika. Na najua fika kwamba hii hali itamuuma kwa sababu yeye lengo lake lilikuwa mimi nikasirike.
Kaka, mbona unakuwa kama mwigizaji? Unawezaje kutumia maneno makali hali ya kuwa hauna hasira?
Unajua hasira nilikuwa nayo ila ilikuwa moyoni. Usoni sikumuonesha kama nina hasira. Na hili ndio somo ambalo mimi nilitaka nianzie katika kukufundisha. Unajua katika maisha yetu haya ya ndoa, inatakiwa mwanaume uwe na hasira moyoni, usizioneshe usoni. Na kufanya hivyo kutaisaidia ndoa yako, kwa sababu yeye atakuwa anajifikiria na hawezi kupata jibu halisi ya maamuzi yako.
Sasa wewe kijana Dole, mlolongo wa familia yangu sasa hivi umekaa sawa. Nyumba yangu amani imerejea, amani ya mapenzi na amani ya nyumba. Kama ule ushauri wako ulionipa, mwongozo wako, nyumba yangu ina amani tosha. Sasa mimi nakusikilizeni nyinyi tu jua lile jambo, sijui mtalimaliza saa ngapi, mtalitekelezaje. Nilishauri nyumba yangu nitulie, nirudishe amani, nirudishe furaha, alafu ile jambo mkilifanya mnalifanya kwa ustadi bila soo lolote likotokea.
Hapo sasa nimekuelewa. Naamini kwa hili darasa mke wangu atanyoka mwenyewe, yaani bila hata ya kutumia nguvu.
Unajua akili na nguvu, akili ni kubwa sana kuliko nguvu, japokuwa haina nguvu kama ilivyokuwa nguvu. Lakini ukiamini nguvu zako kwenye maamuzi kuliko akili, yaani utakuwa unayaumiza tu maamuzi yako. Ila ukiamini sana akili, hata maamuzi yako yatakuwa ni yenye nguvu na yenye akili.
Acha niishi na hili. Nimekuelewa sana kaka.
Faza, we kama umejiridhisha kabisa kwenye familia yako uhai umerudi, shangwe, pambe, sui nini, kama mwanzo mlivyokuwa mnaishi. Kwetu sisi huwa ni wepesi sana wa kazi. Kuhusu hiyo kazi kwetu sisi labda uondoe hofu. Sisi tulikuwa tunasubiri utaratibu ukamilike. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kwenda kukamilisha hilo swala lako, na nafikiri haiwezi kuchukua hata siku 3. Utasikia turubai kwenye nyumba ya mtu.
Kuhusiana na swala la hela, yaani nyinyi tukio tu mkilimaliza sasa hivi nikasikia taarifa habari, basi mimi nakupeni hela yenu bila wasiwasi wowote kama nilivyokuahidini. Hela kwa sababu ipo, mna delay nyinyi wenyewe tu.
Ni kweli Faza, lakini usizungumzie swala la maokoto kiurahisi rahisi, maana mimi nishafanya kazi na watu wengi. Kuna mabosi wengine ukishamalizia kazi zao ngebenge zinakuwa nyingi chuma. Sikia, oh mimi niko nje ya nchi, oh sijui nimeenda Maka kuiji. Sisi tukishamaliza hilo swala hatutaki Maka, hatutaki Madina wala nini. Sisi tunachotaka ni mpunga wetu, maokoto yote yaenee. Ila kama tukimaliza kazi yetu afu Faza ukakengeuka, haya maelewano au mapatano unayoyaona hapa ya kwenda kumtoa mtu roho itageukia na upande wako pia. Kwa hiyo hata hiyo ndoa ya mwanao hautoshuhudia hata mjukuu mmoja, maana utakuwa ushatembea mbele yake.
Wewe umejuaje kama mimi mwanangu ameoa?
Mimi naitwa man standing, mwanaume alosimama kamili. Alafu mimi nakufa nimesimama kama gari, hata siku moja siwezi kubonyea chini. Na nilivyokuwa nakwambia mimi intelijensia, wewe ulikuwa unaelewa nini? Huo ndio intelijensia yenyewe. Na maana kabla kufanya jambo nalielewa kwanza jambo. Wewe mwanao sikaoa mtoto wa Madebe kutoka Buza kwenda Manzese. Tuache hayo. Sisi ngoja tukatekeleze kazi.
Sawa.
Faza.
Shoga yangu, mwenzo tangu nikuone nimejikuta nimekupenda bure. Yaani mwenyewe jinsi ulivyo mcheshi. Kama hutojali basi naomba uwe rafiki yangu. Mimi naitwa Siwatu, mke wake na Madebe. Almaarufu mtaani kote kwa wananijua Mama Madebe. Ndio mke halali kabisa wa Madebe. Hivyo wanaume zetu ni marafiki. Hivi kwa nini sisi tusiwe marafiki?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila shoga yangu mimi nikuchane tu. Mimi shoga mbabaifu mimi simtaki. Tena ukiwa mbabaifu nakusuuza vizuri tu. Mimi nataka shoga ya kushikana kwenye shida na raha, sio shoga changu chake chake chake.
Kwanza tu nikutoe hofu kwa hilo. Mimi sio mzaliwa hapa, ni mgeni kama wewe. Na nilivyokuchunguza shoga yangu nimekuona kabisa wewe una ubabaifu kama watoto hapa Wabuza. Hivyo ningeomba tu uwe rafiki yangu na sasa utuamini. Ipo siku mwenyewe utajisemea, japo mimi nitakuwa sipo, utasema ulichelewa wapi kukutana na mimi. Mimi sinaga ubabaifu aka. Mimi niko na shoga yangu tunaenda sawa, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Basi sawa, nimekukubalia uwe shoga yangu. Karibu.
Nashukuru sana kwa kunikubalia. Asante.
Haya.
Haya, karibu basi nyumbani.
Takuja.
Haya, poa.
Habari za siku mbili mama.
Salama tu, sijui huko vipi mwenzi wa jambo.
Mke wangu wa jambo, tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri tu mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Vipi nyumbani siku mbili hizi tatu, mnaendeleaje na hali?
Sasa hivi twashukuru, Yanaendelea vizuri. Baada ya toka nimchambe chambe hapa, nimsemeseme, nimkaripie, sasa hivi kabadilika, karudi kama zamani.
Wezena vipi? Mbona unatapika? Unaumwa?
Hamna kaka, siumwi.
Hamna vipi wakati mimi nakuona unatapika? Hebu jiandae huko twende hospitali.
Kaka, mimi najisikia vibaya tu. Wewe ninunulie dawa nimeze basi.
Sasa unakataa kwenda hospitali wakati naona nakuona unatapika, nikununulie dawa gani sasa? Eh?
Mimi siumwi kaka, sasa hospitali kufanya nini?
Ah, twende hospitali. We. Hebu twende hospitali, acha ujinga.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi kile mnaniambia kidogo mna maugomvi ugomvi, da nilikuwa nakosa hata amani kwa kweli. Lakini sasa hivi kama mmerudi katika maisha yenu kama zamani, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa, nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Kituona mimi na babako tuna matatizo, we ukawa na wasiwasi, inakuwa linakuumiza, hilo nafurahi sana.
Ah, usijali mama. Unajua nyinyi ndo wazazi wangu wa pekee ambao mmebakia. Yaani sina wazazi wengine zaidi ya kwenu nyinyi. Kwa hiyo mnapokuwa mna matatizo kama hivyo, lazima na mimi roho yangu itakuwa inaniuma. Lakini mnapokuwa na furaha, mnapatana, mnaishi kwa amani, hata na mimi najisikia faraja sana. Kwa hilo usijali mamangu.
Haya, asante baba.
Twende. Oya, twende mwanangu, tutakuzingua.
Lakini kaka, mimi si nimesema siumwi.
Umwi?
Ndio.
Nimekusudia mwanangu unatapika mwenyewe, nimekuona kabisa unatapika afu unasema umwi.
Lakini kaka, kutapika sio kuumwa.
Oi. Oi, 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 oi. Nitakupiga bonge la bichwa mwanangu, mimi nitakupa uchizi kupitia ubatu wa brangata mwanangu, nitakuchanganya ubongo chuma. Oya, twende hospitali mimi nikahakikishe. Unasikia?
Kaka, mimi siumwi, sio hospitali.
Oi, oi, oi. Ah, twende. Twende huko.
Kaka, lakini sio haki, mimi siumwi.
Oya, twende bana, twende bana.
Hospitali kufanya nini?
Twende.
Kaka, bwana hospitali.
Oya, oya, oya. Nakupiga bichwa mwanangu. Twende bana.
Mimi siumwi kaka, mimi sitaki kwenda hospitali.
Twende bana. Agnes, Agnes, Agnes. Twende hospitali, nakupiga hospitali.
Kaka bwana, mimi lazima tuende hospitali, mimi sitaki.
Oya, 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 oya. Mbona unanisumbua mwanangu? Mbona unanisumbua sasa?
Habari zenu jamani. Bwana Dole Gumba, eh? Mbona unampiga na kumdhalilisha mtoto wa kike tena hadharani? Halafu unaziba masikio unajifanya uoni.
Yaani bora hata umwambie wewe mzee Madebe, anang'ang'ania kunipeleka hospitali wakati nimwambia siumwi.
Tulia eh.
Sasa mwenzio anakwambia haumwi, wewe unalazimisha kumpeleka hospitali, unataka akachome chanjo au?
Sikiliza mzee Madebe. Hawa wadogo zangu mimi nimekaa nao sana. Si unanielewa vizuri? Mimi hali yao ya hewa yote naijua. Wakiwa wana kivuli najua wana kivuli, wakiwa wana mvua najua wana mvua, wakiwa wanajua najua wanajua, wakiwa na mimi kila situation yao najua. Huyu dogo mimi kashanizingua sana, kanichanganya sana mwanangu. Mimi nilikuwa na wasiwasi naye kitambo. Nikawa namnyatia namfanyia uchunguzi mdogo mdogo. Sasa leo mimi nimembamba anatapika huyu. Mimi nimemuona kwa macho yangu, afu sio hadithi, sio kuhadithiwa na mtu. Nimemuona mwenyewe, mimi nimemvizia, nimemuona mwenyewe anatapika. Alafu sasa mimi namwambia habari za twende hospitali mdogo wangu Zena unaumwa. Anaponichanganya anakataa. Kwa nini akatai kwenda hospitali? Sasa mimi ndo nimemnasa hapa, nimemwambia nataka twende hospitali. Mguu wangu, mguu wako. Nataka nikazijue mbivu na mbichi.
Ah, tapika. Sasa yeye huyo anakwambia haumwi. Eh? Alafu wewe unampeleka hospitali. Sasa unampeleka ili iweje? Na mtu ameshakwambia yeye haumwi.
Sikiliza faza.
Ndio.
Mtu mzima hapangwi.
Yeah.
Si unanisikia vizuri? We mwanangu kula nyama, nyamaza afu futa mdomo. Ukiona harufu inazidi kutoka, kula bablishi mwanangu. Pita huku.
Kokwa, mdogo wako Zena alikuwa anakataa kwenda shule kila siku kwa sababu Zena ni mjamzito. Na mimi nimeweka hichi kikao mahususi kabisa kwa upole. Nia yangu kuu ni kutaka kufahamu nani kampa ujauzito mdogo wetu Zena. Na mimi sitaki kumuuliza mwenyewe, ila naomba uvae viatu vyangu mdogo wangu Kokwa, umuulize Zena nani kampa huo ujauzito. Basi.
Zena mdogo wangu, huo ujauzito ni wa nani? Sema wewe usije ukajitafutia matatizo bure.
Mimi naomba mniache kama nilivyo na ujauzito wangu, kwa sababu hata mnifanya nini siwezi kumtaja huyo mtu. Kaka, wewe kama unataka kunipiga nipige mpaka uniue, lakini mtu alionipa hii mimba siwezi kumtaja.
Zena mdogo wangu, inaonekana sasa hivi umekuwa kabisa na uniogopi, wala hata chembe ya uoga kwenye roho yako haipo, wala sikutishi. Na kwa kupata hicho kijauzito umejikuta mama kijacho sasa mama. Na mimi na dada yako kwa sababu hatuna hata watoto ndio tumetuchukulia wadogo zako, au sio?
Zena mdogo wangu, ili jambo limeshatokea. Ni bora ukamtaja tu huyu mtu ili ndugu zako sisi tujue tunakusaidiaje.
Dada, nimesema mniache.
Kokwa, usitumie nguvu nyingi mdogo wangu. Kwa situation kama hii, Zena anaonekana ashakomaa, ashakuwa likenge, ana migamba juu. Kwa sauti yako ya upole na upendo kama hivyo, Zena hawezi kutuambia huu ujauzito kapewa na nani. Ila ni kuahidi tu mdogo wangu Kokwa, Zena ataenda kutuambia huo ujauzito ni wa nani. Kiwepesi tu na kiurahisi. Yes.
Shamim shogangu, nimekuja.
Kuna nini shoga yangu?
Yaani na mawazo mpaka nimepitiliza.
Kuna nini tena?
Sikuhusu Kibena. Yaani Kibena anazidi kunichanganya akili. Unajua sasa hivi Kibena amekuwa chizi kabisa yani. Yaani imefika hatua anapita barabarani, anazunguka, anaimba nyimbo. Yaani ndo amekuwa chizi kabisa. Na mbaya zaidi, imefika stage anakula hadi jararani. Sijui tunafanyaje tuweze kumsaidia.
Ina maana Mabwanga ameshindwa kumsaidia au kumponyesha?
Yaani Mabwanga ndo hata simuelewi. Kwa sababu Mabwanga anachosema tiba sahihi ya kumsaidia Kibena ni mboni ya macho ya Maliki. Na Maliki mwenyewe ndo kama hivyo. Hataki hata kusikia habari za kuhusu Kibena. Sijui nafanyaje, sielewi.
Hapa kwa haraka haraka ninavyoona mimi, tumfuate tena Maliki tukaongee naye kwa awamu nyingine. Kama akigoma, tumfuate mkewe, maana yule ni mwanamke mwenzetu, naamini atatusaidia.
Atakubali kweli?
Atakubali bwana, yule ni mwanamke mwenzetu, naamini atatupa ushirikiano na msaada.
Japo sidhani. Ila sawa.
Haya, karibu shogangu.
Asante. Basi
Sema naomba huko unapokwenda usiwe na stress nyingi, na kuomba tutapambana, tutalisolve tu.
sawa basi mimi acha niende.
Haya, karibu tena.
Aya.
Ndio kama hivyo shoga yangu. Mimi nitakusetia mpango mzima wa mkopo na utachukua hela yako bila shida yoyote. Na utakuwa kwenye kundi langu mimi hapa. He. Yaani utachukua pesa yako mwenyewe haka ufanyie ya kwako.
Ila bado kuna tatizo.
Tatizo lipi tena eh? Kuhusu kufahamiana na wana kikundi, ila usijali wewe niachie mimi ndo kila kitu. Ha?
Tatizo shoga yangu, kupata mdhamini na sehemu ninapokaa. Maana mume wangu hataki kusikia hata masuala ya mikopo.
Ha? Ah, yote yanawezekana bwana. Mengine niachie mimi udugu wako, nitamaliza show babu wewe. Kwanza mimi nakuamini wewe asilimia zote, huwezi kuniangusha kwenye marejesho. Na ndio maana nimejivika haya mabomu kwa ajili yako. Upo udugu? Mbona pambe?
Ah, Mwanamke unajiamini wewe, sijapata kuona ila we balaa. Yaani katika Buza nzima, yaani wewe ndo utakuwa udugu wangu pambe.
Basi usijali, imeisha hilo. Wewe jiandae tu hapo sasa kupokea kifuba. Jiandae kupokea dada. Tulia. Mimi ndo msetiji wa mambo.